Simba inazungumzwa kama timu mpya, kama wanatengeneza timu mpya, lakini kwangu mimi ni kwamba Simba wanatengeneza timu mpya lakini ambayo ina wachezaji wengi ambao wana uzoefu wa zaidi ya misimu mitatu kwenye soka la ushindani. Kwa hiyo hawa ni wachezaji wapya kwenye klabu ya Simba, lakini kwenye mpira wa ushindani ni wachezaji ambao wana experience kubwa.
Sio wachezaji wapya.
Kwa hiyo kuzungumza kwamba wanahitaji ubingwa bado ni kauli ambayo inaweza kusadifu yaliyomo.
Oh, yeah.
Kwa sababu wana kikosi ambacho kina wachezaji wengi wenye uzoefu mkubwa na mpira wa Tanzania, na hata wale wachezaji wapya ni wachezaji ambao wamekuja kutoka nje ya Tanzania, ni wachezaji ambao wameshacheza kwenye ngazi tofauti tofauti za kimashindano kwenye mataifa yao kwa zaidi ya misimu miwili mitatu. Mfano, mwangalie mtu kama Jean Charles Ahoua ana zaidi ya misimu mitatu kwenye ligi ya Ivory Coast kwenye soka la ushindani manake.
Okay.
Mtazame kama Deborah Mavambo Fernandez ametoka kwa Angola kule nani, amekuja Zambia pale, ana zaidi ya misimu miwili kwenye soka la ushindani.
Okay.
Mtazame mtu kama Joshua Mutale kuja tu Tanzania hapa mara ya kwanza alikuja akiwa na kwenye mashindano ya kimataifa dhidi ya Simba. Ni zaidi ya misimu miwili iliyopita nyuma. Manake ni mtu pia ambaye ana experience kubwa na mpira wa Tanzania na mpira wa Afrika kwenye soka la ushindani. Kwa hiyo ukiangalia hakuna mchezaji ambaye anasema huu ndo msimu wake wa kwanza. Hata Ladack Chasambi ambaye ndo mchezaji kijana ambaye anapata nafasi ya kucheza, kwa wale ambao wanacheza mara kwa mara ndo nafikiri mchezaji kijana zaidi ambaye anacheza mara nyingi zaidi.
Yeah.
Lakini alicheza msimu mmoja akiwa na msimu mmoja na nusu akiwa na Mtibwa kabla ya kuja kwenye klabu ya Simba, ambao pia aliingia msimu uliopita dirisha dogo. Maana mpaka sasa hivi nazungumza ana kama miaka miwili fulani kwenye klabu ya Simba. Maana tayari experience anayo pia, pamoja na kwamba ni kijana mdogo. Kwa hiyo ukitazama Simba kwa haraka haraka unaweza ukasema ndio wanatengeneza timu kwa kutu kama hutafikiria vizuri, lakini kama utafikiria vizuri utagundua kwamba Simba inatengenezwa na wachezaji wengi wapya ndio, lakini wenye experience kubwa ambao wameshacheza soka la ushindani kwa zaidi ya misimu miwili mitatu.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao wana uzoefu mkubwa sana kwenye soka la ushindani. Na hiki ambacho kinazungumzwa kwamba wanatengeneza timu ni kitu ambacho kinazungumzwa pale ambapo wanapata matokeo ambayo sio mazuri sana.
Hayaeleweki.
Lakini wakipata matokeo ambayo ni mazuri, wenyewe wanakuambia tunahitaji ubingwa. Kwa hiyo mpaka mwishoni mwa msimu tutajua ni nini ambacho Simba wanacho, lakini naamini kwamba mpaka sasa hivi Simba hawajatuambia ukweli wa nini ambacho wanakihitaji msimu huu.